Na huku wanafunzi wa darasa la 8 wakianza mitihani yao leo, kuna jambo moja ambalo Wakenya wameliona likiwa geni. Maafisa wakuu serikalini wakiongozwa na mawaziri ndio waliokuwa wakisimamia shughuli nzima ya mtihani. Mfumo huu unaonekana kuashiria hatua za serikali za kuhakikisha kwamba hakuna wizi wa mitihani, lakini kuna wengine ambao wanaona kwamba baadhi ya wanafunzi huenda wakaingiwa na uoga wanapoona viongozi hao wakuu darasani wakati wa mtihani. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge analiangazia suala hilo kwa kina.
Saa 9 asubuhi ndiyo safari ya mtihani wa KCPE ilianza katika kaunti ya Garissa. Waziri wa usalama Fred Matiang'i na kikosi chake wakielekea katika eneo ambapo mitihani ilikuwa ichukuliwe. Saa 11 kamili, kontena hii iliyokuwa na karatasi za mitihani ikafunguliwa rasmi. Basi ndiyo njia mpya ya serikali ya kuhakikisha maafisa wakuu wanahusika katika shughuli hii nzima. Huku Matiang'i akiendelea na shughuli Garissa, waziri wa elimu Amina Mohamed na mwenzake wa afya Sicily Kariuki walifika mapema katika kaunti ya Kiambu.
As we have said again, it's a rite of passage, right? It's not a life or death experience, it's a rite of passage. And all these children will move to the next level of education.
Msaidizi wake Matiang'i Patrick Ole Ntutu pia alikuwa katika kaunti ya Narok, hapa akihakikisha mitihani imesafirishwa katika maeneo yote. Upande wa Nandi, waziri wa ardhi Farida Karoney alizuru shule 10 kutathmini hali ilivyo na iwapo mitihani inaendelea bila tashwishi. Mwenzake wa ugatuzi Eugene Wamalwa alikuwa kaunti ya Nyandarua, na kando na kushuhudia shughuli nzima, alipata fursa ya kumtembelea mwanafunzi aliyejifungua. Mawaziri Keriako Tobiko na Rashid Echesa walizuru kaunti za Machakos na Kakamega mtawalia. Lakini je, mbinu hii inawaathiri vipi wanafunzi wanaofanya mtihani?
They look intimidated to you. I've been to many schools today, and the children are able and capable and innocent.
Kulingana na wadau wa elimu tuliozungumza nao na ambao hawakutaka kutambuliwa, kuwepo kwa maafisa wakuu wa serikali pamoja na ulinzi mkali unatoa taswira tofauti kwa watahiniwa, kwani kuna wale huhofia wanapowaona na wengine wanapata nguvu ya kutia bidii. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.